Nadhiri ni wakati mtu atakapoweka, na haiwekwi nadhiri katika maasi. Nadhiri hufungika katika jambo lolote la mubaha, likabadilisha lile jambo la mubaha likaifanya ni taa. Nadhiri hufungika katika jambo lolote la sunna likabadilisha lile jambo la sunna ikawa si sunna tena kwako wewe kulifanya, ni faradhi kutekeleza. Sasa nadhiri yoyote ambayo umeiweka wewe, nadhiri yoyote ambayo umeiweka ukaitekeleza, ambayo katika sharia ikawa yaruhusiwa kutekelezwa nadhiri kama ile kwa jambo kama lile, basi fa inna Allaha ya'lamu. Hufai kuweka nadhiri katika maasi. Mimi nimeweka nadhiri nikitoka darasani hapa, wala iyadhu billahi, nitakwenda kupiga tu pamoja ya bia. Waambiwa kunywa tembo, kulewa ni haramu. Nadhiri haifungiki katika maasi. Tumeelewa? Nadhiri hufungika katika jambo lolote la mubaha, la halali, la sunna, la faradhi, hufungika. Nimeweka nadhiri mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho asubuhi nitatoa shilingi 10 nimpatie mtoto yote ambaye yuomba hapo nje ya msikiti, nitampatia. Kwa hivyo ile 10 yako utakaolala nao asubuhi ukiamka, si khiari kwako wewe kuitoa, ni lazima, kwa sababu uliiwekea nadhiri. Sawa iwe nadhiri mujarrada ama iwe ni nadhiri ta'liq. Nadhiri umefungamanisha, nikipata jambo fulani nitatekeleza kitu fulani, ama natekeleza kitu fulani, Mwenyezi Mungu anisahilishie mpate jambo fulani. Hizo zote ni katika njia za kuweka nadhiri. Sasa unapotekeleza nadhiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana thawabu juu yake hukuandikia, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba nadhiri haiwekwi katika jambo la haramu.